Kabumbu tayari imekwisha anzwa kwa kupigwa mpira mrefu kwa upande wa Kagera Sugar wenyewe ambao ndio wameanzisha kandanda hii. Kagera Sugar dhidi ya Azam FC. Wanaondoka Azam, pembeni Kipre Junior. Kipre Junior anapita zaidi katika eneo hatari, anaweka ndani katika nafasi. Feisal Salum. Feisal! Off target, goal kick. Katika 1 na 2 ni Fei Toto. Alinyosha kwa guu lake la kulia. Almanusura nukta chache tu mpira ule. Umenyanyuliwa mpira ule juu. Kwenda kucheza kwa kichwa na kabumbu inaendelea, advantage katika nafasi. Oh! Ni Feisal Salum Abdallah Fei Toto anaandika bao la kwanza la kideo. Mpira mzuri, pasi nzuri, fashion pass, akaiunga moja kwa moja. What a goal! Ukamshinda golikipa Ramadhan Chalamanda. Bonge moja la bao, bonge moja la bao analifunga Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Eka mpira mzuri kabisa, lakini Faisal bado umiliki kwa wana rambaramba. Pascal Msindo pembeni kule, Kipre Junior. Kipre Junior katika nafasi, oh, chuma ya pili. Na mara hii ni Prince Dube Mpumelelo. Wastani wa dakika chache tu zimepita tangu alipopata bao la kuongoza. Dube anashindilia msumari wa pili. Thabiti Zakaria Chumwi, zaka za kazi, anafurahi kule nje. Mambo yanakwenda vizuri kwa wana rambaramba Azam FC. Huyu ni Warriors, huyu ni Warrior, huyu ni Warrior. Prince Dube anafanya kazi safi sana baada ya kupokea mpira kutoka kwa Kipre Junior. What a goal! Bao safi mno, bao la viwango jingine lalifunga Azam FC. Katika nafasi Idi Suleiman, Nado kwenye control. Nado anaweka cross ndani huku anacheza mpira kwa kichwa. Umebadilisha mwelekeo, bado Kipre Junior anaambiwa ameushika mpira ule kwa mkono. Musa sema urushwe, wamenufaika wana rambaramba. Prince Dube ameachia moja kwa Faisal, kapitishwa tena Dube tayari alishakuwa katika eneo la kuotea. Prince Dube Mpumelelo. Luhende ameujaza ndani kule, anacheza kwa kichwa mpira wameokoa. Umekwenda nje na amekwenda chini. Daniel Amoah kapitisha pasi nzuri ile. Feisal Salum Abdallah amegeuka, Faisal anajaza ndani, vipasi katika nafasi ile, anaandika, imeshindikana bwana. Nakwenda kurusha Azam, na yuko chini nyota wa Azam ni Pascal Msindo Gaudens, alikutana na Yusuf na Dickson Mhilu Mwaikenda. Dube, Prince Dube amewacha mpira ule, umenyanyuliwa juu katika nafasi. Prince Dube anaweka setup nzuri, Lusajo! Ni Pascal Gaudens Msindo ndiye anayeandika bao la tatu kwa Azam FC, na anawasalimia habari zenu, habari zenu, habari zenu. Ni Azam FC wanaandika msumali wa tatu hapa Kaitaba. Kazi nzuri hii Azam supporters. Prince Dube akaipeleka, Faisal akainyanyua, ikamkuta tena Dube akamtengea Gaudens Msindo Pascal. What a finish, what a build up. Wanaandika bao safi mno Azam. Pascal Msindo wamemlea wenyewe, anawalipa, anawalipa Pascal Msindo Gaudens. Na Sadi Mrope anazimaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza na kuwafanya wanarambaramba kuwa mbele. Naam, karibu tena kwenye safari ya dakika 45 za kipindi cha pili, mchezo wa ligi kuu ya NBC, Kagera Sugar wakiwa nyumbani dhidi ya Azam. David Luhende imepitishwa mahali la Ali Nasor. Ufudu anajaza ndani katika nafasi, ameshindwa kutumia nafasi ile. Chirwa, Chirwa anapiga lakini unabatiza na mwamuzi amefunika, ni mkwaju penalty. Ni kwenda kucheza miguu ya Ali Ramadhan Kagawa na mwamuzi akatafsiri kwamba ni foul.
Obrey Chirwa anakataliwa na Foba Zuberi. What a save kutoka kwa bwana mdogo Zuberi Foba, na wanajibiwa haraka haraka. Zuberi Foba amekaa imara, amekataa. Ameendelea kumthibitishia kocha wake Bruno Ferry na Yusuf Dabo kwamba anahitaji nafasi. Ali Ramadhani amejaza mpira ndani ya boksi, huko anacheza mpira kwa kichwa, umekwenda nje. Ilikuwa ni mpango mzuri wa Ali Ramadhan, aliona kuna njia pale ya kupeleka mpira katika box. Hija Shamte tena ni Naushad, Said Naushad. Said Naushad anakataa. Foba bado katika eneo la kuchezwa, lakini ni madhambi amefanya Obrey Chirwa, kaupeleka mpira wa moto ule. Golikipa Zuberi Foba akitaka kukamata, lakini ndio wa moto kama ulivyo wa moto, yakashindikana. Mpira wa pili akaenda kulinda Daniel Amoah kuwa na Obrey Chora Chirwa. Nado alitafuta boksi. Idi Naldo ameacha mpira kwa Faisal, amefanyiwa foul Feisal Salum Abdallah. Madhambi amefanyiwa na ni free kick, lakini amenyanyuliwa, hapana shaka hana shida kuingizwa kwa madaktari. Alifanya kazi nzuri mno Idi Naldo. Mashabiki hao, Dube, Prince Dube amenyanyua ndani kule, anacheza mpira kwa kichwa, bado ameruka juu tena. Dube wa kwanza ni katika nafasi, oh, ameshindwa kuandika goli. Tazama, Dube aliudhibiti mpira akaunyanyua mpira wa kwanza ukagongwa kwa kichwa, akarejea tena kwa Dube akautenga tena kwa kichwa, ukamkuta Kipre Junior, yeye na lango, yeye na target, lakini akaamua kupeleka juu. Haikuwa makusudio. Umewekwa pembeni Sopu, Abdul Sopu umeutenga pembeni kule, na mimino cross ya chini chini katika nafasi, oh, chuma ya nne. Ni mwamba mwenye miraba minne anaandika chuma ya nne. Alassane Diao, mwamba huyu hapa. Angalia, Sopu aliutengeneza mpira ule, ikawekwa pasi ndefu, akakutana nao Alassane Diao akaweka mpira katika wavu kama umeme hivi. Mpira umekuja na kuunga haraka haraka, umejaa ndani ya wavu. Alassane Diao, msumari wa nne. Mpira mrefu ule umefika kwa Datus Peter, anaweka cross ndani kule, golikipa Zuberi Foba wa kwanza, Wanteleza wa pili ameudhibiti vizuri kwenye miguu yake, amehakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Datus Peter Alexis ipeleka mpira ule, lakini Zuberi Foba akakaa imara. Na Sadi Mrope anazimaliza dakika zote 90 za mchezo, dakika 90 ambazo zilikuwa na mvutano kwa pande zote mbili, lakini Azam ameonekana kuwa bora zaidi. Mambo yamekwenda vizuri, lakini usalama zaidi kwa upande wa Azam FC. Full time Kagera Sugar 0 Azam 4. Muda wote ulikuwa nami Gharib Mzinga Kilwa Finest. Hapa ni Kaitaba, Bukoba, Kagera. Mpaka wakati mwingine, bye bye.